Kuna mmoja hapa alisema kwamba elimu yetu inatengeneza watu ili waweze kuajiriwa kwa sababu hawana skills, na skills ni ufundi. What do you expect? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba unatengeneza tu watu tu ambao wanasubiri ajira. Hawezi kutegemea. Na hii haiwezi kutoka kama mvua. Lazima muangalie kwa makini silabasi zenu zinakuwaje, zinamwezesha huyu mtu aweze kujitegemea. Anajitegemea katika skills mbalimbali na siku nyingi tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mchango wangu ni katika swala la elimu. Naomba kuwasilisha.
Kusoma kwenda juu, kung'ang'ania watu karibu wote tusome kama walivyo wenzetu huko Nigeria. Sasa jamani, kuna mzazi kule angependa mtoto wake aishie la saba. Tukizungumza moja moja tukakaa chini, tukaanza hapa kuandika. Sidhani kama kuna mtu angependa hivyo. Ila tunacholilia ile elimu anayomaliza nayo kwanza darasa la saba iwe nzuri endapo ataishia hapo. Lakini sio matamanio ya wazazi, sio matamanio ya nchi kuwa na watu wengi ambao wameishia darasa la saba mbele zaidi, si ndio? Ili aweze kufanya haya. Alafu inahitaji mtu aliyekwenda mbele zaidi ili aweze kufanya, na inahitaji mtu aliyekwenda mbele juu zaidi ili aweze kututengenezea hata sera na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenda
Fika mahala tukasema kwamba tutengeneze mitaala ya elimu in such a way kwamba mtu fulani akifika darasa la saba basi awe tayari ndio ilikuwa mwisho wa safari yake kitaaluma. Nadhani hiyo sio approach nzuri, kwa sababu tunakuwa tunanyima watu fursa, tunanyima watu opportunities za kuweza kujiendeleza kielimu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa nini watu wanapendekeza pengine labda au vijana wetu angalau wapate hata elimu ya form 4? Kwa sababu sasa hivi tunaishi katika dunia ya utandawazi, dunia ya ushindani mkubwa sana. Teknolojia imebadilika. Teknolojia nadhani niliokuwa naitumia mheshimiwa pale ya kutengeneza kiti, na teknolojia sasa hivi imebadilika sana. Mimi nimekaa Ulaya kule. Hizi kazi kwa mfano kuweka madirisha haya na milango, anakuja ni mtu huyu mmoja, lakini vitu anavyotumia ni kwamba kila kitu ni kwamba kiko electrified, kwamba hahangaiki tena na nyundo, kwamba sisi tunachukua msumari kidogo atakuwa anagonga hivi, no, hafanyi hivi. Anaangalia tu hapa ni msumari, anakuja umeingia msumari hapo, anaangalia hapa ni kitasa, anakuja yaingia. Kwa hiyo nadhani kwamba hawa vijana wetu kwa kusema kwamba angalau wafike angalau form 4, ni kwamba angalau tujaribu kuwapanua mawazo yao ili waweze kushindana na wenzao. Kwa mfano sasa tunazungumzia soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, nadhani kwamba vijana wetu ambao wamemaliza darasa la saba wanaweza kucompete na bidhaa ambazo zinatengenezwa na wanafunzi waliomaliza form 6A, wanaweza kucompete kwamba huyu amemaliza darasa la saba anatengeneza viti Tandahimba chini ya Mwembe pale, huyu wamemaliza form 6 wanatengeneza viti, wako katika karakana ambayo electrified modern technology na vitu kama wote wanaleta bidhaa zao sokoni hapa. Vijana wetu wanakuwa katika nafasi hii. Kwa hiyo nadhani kwamba hili swala la kusema kwamba watu waishie darasa la saba na tuwape skills, nadhani kwamba inabidi tubadilike kidogo, tuseme na nadhani ndio makosa makubwa sana tunayofanya. Ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, pale unakuta kwamba kuna maprofesa wengi sana ambao wamesoma engineering, labda wamesoma civil engineering, wamesoma labda chemistry, sorry, electrical engineering au mechanical engineering. Lakini ukitembea humu mtaani katika magereji yetu, mafundi ni darasa la saba. Mafundi wanaojenga hizi nyumba hizi hapa ni watu ambao wameishia darasa la saba. Matokeo yake ni nini? Unajenga nyumba yako, unakwenda kuiangalia ukuta amepindisha, dirisha amekosea, kwa sababu wale watu ambao wamekuwa trained kusimamia hizo kazi hawafanyi hizo kazi. Una gari yako ina matatizo, unaipeleka gereji, fundi ndio anaanza kujifunzia pale pale. Sasa labda nadhani ni hapa, anagonga hapa. At the end of the day gari yako inatoka pale, uliipeleka nzima, wakati inatoka.
jadili pia na vikwazo vipi ambavyo sisi tunaviona vinaweza vikaathiri au mambo ambayo yanaweza yakaathiri utekelezaji wa vile vipaumbele vyetu ambavyo tumeviweka, si ndio hivyo jamani? Mnakumbuka tulipoanza hayo ndio tuliyasema, au naongopa? Hayo ndio haswa, si ndio? Sasa mimi kwa upande wangu kwa kweli naona kabisa kwamba hayo mambo yametekelezeka kwa sababu tumejadili kwa upana. Naomba waninyanyulie mikono ambao wametoka huko ndani hawajazungumza hata kitu. Hata katika kundi umechangia. Katika kundi umechangia. Nani ambaye hajachangia hata kwenye kundi? Kwa hiyo kwa maana hiyo nitakubaliana na mimi kwamba wote tumejitahidi, tumechangia, si ndio? Kwa hiyo lengo letu la kwanza limepita, si ndio eh? Tulisema kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunazungumza au tunachangia katika kuweka masuala ambayo ni muhimu kuyaweka katika ajenda hiyo ya Maendeleo 2015. Nafikiri haya ndio tulio hasa tumeyazungumza sana na vikwazo tumevizungumza pia, si ndio? Kwa hiyo kwa upande huo kwangu mimi kama mwezeshaji naweza kusema kwamba semina warsha yetu imekwisha vizuri, kwa sababu hata yale malengo tuliokuwa tumejiwekea ndani ya warsha hii tumefanya nini? Tumeyatekeleza. Kwa upande huo nasema mimi naishia hapa. Naomba nimkaribishe mfungaji.
Mkoa wa Mtwara, Bwana Pangisa, maafisa wa idara mbalimbali za serikali mliopo hapa, wajumbe kutoka serikali kuu na serikali za mitaa mliopo hapa, wajumbe kutoka asasi za kiraia mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara, waandishi wa habari mlioko hapa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Kwa mara nyingine tena napenda kutumia fursa hii ya pekee kwanza kabisa kuwashukuruni nyote mliopo hapa kwa kuitikia mwaliko wa kuhudhuria warsha hii, lakini pia napenda kutumia fursa hii adhimu kuwashukuruni nyote kwa kuweza kushiriki kikamilifu katika warsha hii. Sema asanteni sana. Mengi yamejadiliwa katika warsha hii, lakini ningependa kutaja mambo matatu ambayo yamepewa msisitizo wa hali ya juu katika kila kundi, na haya mambo tayari nimeshayataja before. Mambo haya ni uadilifu, utawala bora pamoja na uwajibikaji. Napenda kuhakikishia kwamba sisi kama ESRF tunaheshimu mawazo yenu, na naomba niwahakikishieni kwamba mawazo yenu tutayapeleka katika ngazi husika kwa hatua zaidi. Warsha hii imetukumbusha kuwa sisi kama taifa tuna wajibu wa pekee kabisa wa kubuni na kusimama maendeleo yetu sisi wenyewe. Mawazo na michango mliotoa ni ushahidi tosha kuwa maendeleo ya Tanzania yanawezekana endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kuishukuru management ya VETA kwa kuturuhusu kuendesha warsha hii katika ukumbi wao. Kwa ndugu zetu mliotoka Lindi, tunawatakia safari njema na tunaomba mtufikishie salamu zetu kwa wananchi wa Lindi. Ndugu zetu wajumbe kutoka Mtwara, tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na ukarimu ambao umetuonyesha katika warsha hii. Baada ya hayo machache, napenda kutangaza rasmi kuwa sasa tumefikia mwisho wa warsha hii. Asanteni sana.
Chai.
Wewe, mimi nimemaliza vipi sasa?